Tunapozungumza neno la Mungu,
As we speak of the word of God,
tunazungumza hekima ya Mungu.
we speak of the wisdom of God.
Neno la Mungu ni hekima ya Mungu.
The word of God is the wisdom of God.
Biblia inasema
The Bible says,
Yesu mwenyewe,
Jesus himself,
Yesu mwenyewe ni hekima ya Mungu.
Jesus himself, he is the wisdom of God.
Haleluya. Wakorintho inasema,
The book of Corinthians says,
Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno,
ndio, sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa maneno ya kupamba, ufasaha. Neno ufasaha ni maneno ya kutengenezwa
the word skillful are the words that are already made.
yanayoonekana yamepangiliwa.
They are seen. They are all planned.
Endelea.
Wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote,
Wala kwa hekima. Hekima inayozungumzwa hapo ni ya wanadamu.
yes,
The wisdom of man.
Niliazimu nisijue neno lolote.
kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa.
Ndio.
Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi.
Udhaifu na hofu. Ndio.
Na neno langu la kuhubiri kwangu
Na neno langu na kuhubiri kwangu
hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi,
hakukuwa kwa maneno ya hekima, sio hekima ile ya juu, hekima ya wanadamu.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Yenye kushawishi.
Yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Aha. Hapa ninapoongea situmii hekima ya binadamu inayoshawishi kwamba lazima usikilize, lakini kinachofanyika hapa ni udhihirisho wa nguvu za Mungu.
As I speak here, I'm not using the wisdom of man that is convincing, that you must listen. But what is done here is the manifestation of the power of God.
Amen. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho
Aha. Yenye shawishi akili za watu kwa dalili za Roho na za nguvu,
na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu,
isiyo kwenye hekima ya wanadamu,
bali katika nguvu za Mungu.
katika nguvu za Mungu.
Yes. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
Walakini kuna hekima tofauti na hiyo tunaoisema kati ya watu wa Mungu,
Yes. Ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii,
sio hekima ya dunia hii. Ndiyo, wanaobatilika
wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele
ya Mungu katika siri, hiyo hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliipangilia tangu milele kwa utukufu wetu.
kwa utukufu wetu, ambaye wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja.
Wenye kutawala ulimwengu hata mmoja hawaijui.
Maana wangaliijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu.
Wangelimjua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu.
Lakini kama ilivyoandika, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Kama ilivyoandikwa, jicho halijaona, aha, ndio, aliwaandalia wampendao.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana
Sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Sema amen. Sema Roho anachunguza yote,
The Spirit searches everything,
hata mafumbo ya Mungu.
even the parables of God.